Kaduguda, kuna wakati
Wafanyeje Simba ili wawe mabingwa?
Wao wanajua, sio swala la kuongea kwenye media.
Kama unajua Kaduguda, umesema kwamba Simba wasipokuwa mabingwa mwaka huu tatizo litakuwa ni la Simba, ambalo ni lipi?
Wa Afrika. La Simba ndio.
Tatizo sasa hilo la Simba ni lipi tunataka kulijua?
Tatizo la Simba.
Kwamba wasipokuwa mabingwa tatizo ni la kwao.
Tatizo ni la Simba.
Nakumbuka wako nyuma kwa mabao mawili mpaka sasa.
Wafanye nini
Wafanye nini sasa?
Yaani Berkane hapa anapasuka hata goli 4.
ili sasa wasipoteze ubingwa?
We Kaduguda we. We umeiona quality ya Berkane?
Nasema hivi hapa Zanzibar Simba wanataka ubingwa wa Afrika, wanaukosaje?
Ndio. Ndio. Yaani Berkane yule uliomuona ile Mei 17 kule Berkane,
Wewe utasahau kama wale ndio Berkane.
ye kivipi watakujeje wakati
Kimpira, kwani wao wametufunga kivipi?
na wanafurahi kuja Zanzibar?
Si ndio wamepanga wao?
Ndio.
Unajua unaweza ukafikiri kwamba kwenda wao wakafikiri kwamba kwenda Zanzibar ni nafuu kwao kuliko kwa Mkapa, kwa sababu Afrika nzima, kwa taarifa yako Makoa na kwa taarifa ya msikilizaji yeyote wa Radio Passion, wanamjua Simba ni mtata Tanzania, na hasa akiwa kwa Benjamin William Mkapa, ambayo sio.
Ndio. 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 Ambayo sasa sio tena. Ndio.
Sasa inawezekana wakafikiri kumtoa Simba kumpeleka Amani wamepona, kumbe sio kweli.
Ndio. Kwa hiyo kumbe Simba kumtoa Dar kumpeleka Zanzibar hawajamkomoa.
Yaani kipigo cha Berkane kiko pale pale, Simba kama wanautaka ubingwa wa Afrika.
Ila Stellenbosch Afrika Kusini, Simba alishinda kule ushindi mwembamba sana wa bao 1-0, na wakati huo huo ile ni mechi ya nusu fainali.
Ndio. Ndio.
Hii ni fainali uliosema wenye mpira wao ni Waarabu.
Ndio.
Berkane ni Waarabu Kaduguda, sio Wakaguru wala sio Wapogolo.
Sawa, sawa. Sawa. Na Waarabu wote wakimuona Simba huwa wanakufa kabla hata hawajafa.
Ndio. Ndio. Peter, unamuelewa mzee wako lakini?
Mimi nataka kujua Kaduguda, kwa nini Simba Sports Zanzibar unaamini anaenda kumpasua Berkane? Ni kwa nini?
Hana sababu. Yaani Simba kiwacha ubingwa wa Afrika mwaka, unajua kuna miaka nikueleze, nyinyi bado vijana wadogo.
Ndio.
1974 ndio ulikuwa mwaka wa Simba kuwa bingwa wa Afrika kwa klabu bingwa.
Ndio. Okay.
Ile alifika nusu finali.
Ilikuwa mwaka wa Simba nusu finali.
Ndio.
Na waliondolewa kwa dhuluma.
Ilikuwa ni hujuma.
Hujuma wazi kabisa.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Na 1973 na 93 tarehe 27 mwezi wa 11 1993 kwa Benjamin Mkapa, mbele ya Ali Hassan Mwinyi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu amrehemu kwa aliko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba ndio walikuwa ni mwaka wa kuwa mabingwa wa kombe hili.
Hiyo Simba golikipa Mohamed Mwameja.
Fullback Deo Mkuki, fullback Kasongo Athumani Jote Ajiwe.
Kaa kwenye mic Kaduguda. Rubeki
Deo Mkuki au Rashid Abdalla ya kushoto.
Ndio.
Fullback ya kulia Kasongo Athumani Jote Ajiwe.
Ndio.
Halfback 4 ukipenda Fikiri Magoso, ukipenda Golden Aswile Mlimba.
Ndio. Ndio.
Center half George Masatu GM.
Ndio.
6 Hussein Amani Masha. Kama hukumweka Hussein Amani Masha anakwenda juu.
Ndio.
Midfield ya juu namba 8.
Ndio.
6 anacheza Ramadhani Leni Maufi.
Ndio.
Super 6 huyo.
Uelewa?
7 Abdul Mashine, 7 Damian Kimti.
Ndio. Mtu wa maana kabisa wewe.
Ukipenda Tom Kipese.
Uncle Tom.
Uncle Tom.
Thomas Kipese.
9 anakwenda mwenyewe Edo Chumila.
Ndio.
Mungu amrehemu kwa aliko. 10 anacheza Malota Soma Ball Juggler. Hatari.
Sasa Kaduguda, umeweka imani kubwa sana kwa Simba Sports kama wachezaji na club pale kwenye pitch. Umewapa maua sana.
Ndio.
Sasa ili Simba sasa wale ndani ya pitch na Simba fans na management wafanye nini sasa hawa management na Simba fans?
Nimekwisha sema nataka wafanye nini? Wasilaumu.
Ndio.
Waende wakatengeneze mipango ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Na nimekuuliza hivyo kwa sababu Kaduguda, kuna wakati ulinukuliwa ukisema kwamba uko tayari ili Simba awe bingwa, wewe uko tayari kufanya na kufanywa lolote ili Simba awe bingwa, uko tayari kufanya na kufanywa lolote.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa ili Simba chochote, ili Simba awe bingwa, Kaduguda ufanywe nini mzee wangu?
Hakusema lolote, alisema chochote.
Nimekwisha sema nataka nifanyeje?
Ndio. Wewe sasa unajua Peter, Kaduguda atanielewa. Ngoja Kaduguda.
Msemo wangu bado uko pale pale, haujabadilika.
Ndio.
Kwamba
Sasa ni wao, Si ndio maana nimekuambia Simba wakikosa ubingwa wa Afrika mwaka huu ni wao.
ndio Sasa Simba wenyewe wako tayari na
umewekewa tonge mdomoni.
Ndio.
Kutafuna na utafuniwe.
Kuna wakati wewe ulijitoa sana kwa ajili ya Simba wakati
Nimekusha sema msemo wangu, kauli yangu, nadhiri yangu iko pale pale. Sasa ni wenyewe.
Haujaifuta.
Viongozi sijaifuta.
Bado iko vile vile.
Iko vile vile.
Kwamba
na ndio maana nakwambia Simba wakikosa ubingwa wasisingizie tumechezea Zanzibar, ni wao.
kwamba kama wanahitaji Jamani, Kaduguda kuna wakati amuoni viwanjani, tumekuwa tukimuuliza mambo mengi. Umesikia hapa anasema sasa kauli yake hajaifuta na haifuti. Bado iko pale pale. Simba yupo kwenye daraja ama njia panda ya ubingwa. Kaduguda yuko bado hai. Na kasema afuti kauli na dhamira na nadhiri yake ni ile ile. Sasa viongozi ni wenyewe. Kaduguda yeye kasema bado yuko tayari kufanya au kufanywa lolote ili Simba Sports awe bingwa wa Afrika.
Sio lolote.
Chochote.
Hiyo ni Kiswahili tu kama shilingi 100 na shilingi 100.
Kwa hiyo ngoja, mimi nataka kujua Kaduguda. Kauli yako hujaifuta.
Kwani nilifuta lini?
Kwa bado inaishi.
Bado inaishi ndio.
Kwa hiyo Simba Sports wakufuate sasa hivi.
Nasema hivi. Na kuna watu, mimi sio mnafiki. Na wana Simba wananijua.
Ndio.
Na wana Simba wengi ambao hawanijui.
Wewe umenyoka.
Wao wananipeleka, oh huyu bwana ni Yanga. Mimi siwezi kuwa Yanga hata siku moja. Ningekuwa Yanga nisingechukua ubingwa miaka yangu minne niliokaa Simba. Kwani kuna urahisi wa kuihujumu Simba ukiwa nje ya Simba?
Hapana.
Urahisi ni ndani.
Ukiwa ndani.
Mimi nimekuwa kiongozi wa Simba 2018 Simba bingwa wa nchi hii.
Okay.
2019 Simba bingwa wa nchi hii. 2020 Simba bingwa wa nchi hii. 2021 Simba bingwa wa nchi hii.
Back to back mara 4.
Nimetoka wanao.
Ndio.
Hawana.
Sasa wale waliopo sasa hivi hawana ubingwa wa nchi hii ndio Simba wazuri. Mimi niliochukua miaka 4 mbaya. Mimi ni Yanga. Haileti logic.
Na kwenye kipindi chako hicho hicho niliwahi kusikia kwamba waliwahi kukufuata na wanataka kukupa mzigo. Wanataka kukupa mzigo wa pesa.
Huwezi mimi kunipa mzigo Simba ifungwe, haiwezekani. Sio mara moja, sio mara moja wala mara mbili.
Ilikuwa mechi ya dabi.
Yaani ulishakunywa maji ya bendera.
Sio mara moja. Sasa kuna watu wanalishwa maneno.
Ndio.
Mimi ni mtu mkweli. Huwezi, nasema narudia kila siku.
Milioni 40 Kaduguda.
Huwezi kutuletea Jobe ukatuambia tunaenda nusu finali Simba nikakubali mimi. Mimi mpira naujua, mimi ni gwiji.
Gwiji.
Mbona wamemleta Mpanzu, umesikia anasema?
Ukusema.
Sana nasema ukiwa na Mpanzu wa 4 unashindwaje kwenda finali?
Sasa tukae kwenye finali. Finali ni siku ya Jumapili.
Ndio.
Simba Sports wako karibu kabisa na kuchukua ubingwa. Yaani ni wao tu dakika 90 kupata ushindi, aidha magoli mawili waende kwenye mikojo penalti au wapate Matatu kabisa wamalize mechi.
au wapate matatu kabisa.
Kaduguda unasema uko tayari kufanywa chochote na kufanya lolote.
Ninyi mbona mnarudia maneno?
Tunarudia kwa sababu tunataka kujua.
Mimi nishamaliza, huyu ni Peter mzee wangu. Mimi nishamaliza.
Huyo ni Makoa. Mimi nauliza mimi. Sababu viongozi wa Simba sio kwamba hawakuoni, sio kwamba hawakusikii, sio kwamba hawakujui, sio kwamba hawajui ubora wako, sio kwamba hawajui msaada wako.
Na sio kwamba hawajui kwamba we ni gwiji.
Wanaweza kuwa wanaupuuza, wananiona na wanaupuuza kwa sababu mtu anapoharibikiwa ndipo sio kwamba hana msaada.
ndio
Au neno ningejua huja mwisho wa safari.
Wanaweza kujiona wanatosha. Na mimi kila wakati nashauri, na ndio maana nakwambia leo huu ndio mwaka Simba ina asilimia sio 100, milioni 1 ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Sikia Kaduguda.
Asilimia milioni 1 umeziona wapi Kaduguda kwenye maisha?
Sasa uelewe sasa wewe mwenye akili.
Kaduguda.
Yaani ni zaidi ya 100.
Kaduguda, tumekuwa hatukuoni kwenye mechi kadhaa za Simba.
Kuniona sio lazima unione.
Sasa mimi nakuuliza swali langu. Hii ni fainali. Wewe unaipenda Simba. Tutegemee kukuona pale Amani safari hii kidogo mzee wangu.
Shida mnayopata ninyi?
Ndio.
Tafsiri ya kwamba Simba wana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Sio lazima niwepo mimi wala
mimi natamani tu kujua mzee wangu utakuwepo, yani kwamba sitokuwepo.
Mimi nipo sasa, ninakuwepo vipi?
Sababu si tutaenda Zanzibar, tutaenda na wewe.
Au utaenda
Ninyi mnaenda kama nani manake?
Sisi tunakwenda kama media ambapo mchezo huu tutautangaza kule. Lakini wewe ni sehemu ya Kuhani Musa Media. Wewe ni sehemu ya Passion FM. Wewe ni mwenzetu, ndio maana tuko na wewe kila siku.
Na wewe pia ni shabiki ya mwanachama, Kiongozi wa zamani wa Simba.
Sasa ngoja kwanza. Wala sipo hapa kama kiongozi wa zamani.
Hapana, kabisa.
Upo kama shabiki.
Nipo kama nimekuja kuwajibika kwenye media.
Of course.
Umenielewa?
Ndio. Lakini kwa sasa hivi pia unavaa na kofia ya ushabiki. Manake wewe Kaduguda tukisema ni Yanga tunakukosea adabu, wewe ni Simba.
Wapo wananikosea adabu kama hivyo nilivyokuambia. Mimi nimechukua ubingwa miaka yangu yote mine Simba pale.
Mimi
Tangu nimeondoka hawajachukua ubingwa Simba, si ndio?
Ndio.
Sasa nani mimi ni Yanga niliochukua ubingwa mara 4 miaka yangu yote au ambao hawajachukua? Kwa hiyo mtu ni logic ndogo tu. Na ni kipi rahisi nimesema hapa?
Ndio.
Kuiuza Simba nikiwa mwenyekiti wa Simba au sipo niko nyumbani kwangu.
Ukiwa ndani ya Simba
sijui wenye wachezaji wanalala wapi, sijui kambi iko wapi, sina connection yoyote zaidi ya mapenzi.
Mimi na maswali mawili Kaduguda. Swali la kwanza. Nataka hapa sio swali. Nataka nijue unaweza kushauri nini kwenye uongozi wa Simba kwa sasa kuelekea mchezo huu?
Of course ni kitu muhimu kabisa.
Hili ni jambo la kwanza.
Kushauri kwenye media ndio nimekwambia. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mipango ya mafanikio huwa haipangwi hadharani.
Ala, ni kama unatoa mbinu.
hadharani Unatangaza mafanikio.
Bana nimekuelewa, umenijibu vizuri.
Kwa maana yake hili jambo la kushauri ni swala private.
Na ni sio swala, ni swala la usiri. Kwa sababu hii media wakifungua kwenye YouTube, Berkane wanatuona na wanasikia tunachosema.
Na wanafuatilia kama wakiamua kufuatilia sasa hivi.
sio Wanafuatilia, wako hapa Berkane, wamesafiri ndege moja na Simba. Mimi mpira naujua kuliko watu wanavyofikiri.
Ukisema umesafiri ndege moja na Simba unamaanisha umepanda ndege moja au ndege zinaumana?
Yaani maana yake Simba wanatua da na Berkane wapo da.
ndio. Nakuelewa. Bana Peter, leo ni Jumanne.
Mpira unachezwa ndani na nje.
Leo ni